Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na imani kila moja yu mzima wa afya njema, na jina la Bwana Mungu wetu lipewe sifa sana milele zote, kwa sababu yeye ametupatia nafasi ya pekee ya kuendelea kuwa hai ili kuweza kulitukuza jina lake milele zote, na sisi kuwa shuhuda kwa huu uzima anaotupatia sisi watu wake. Masaa haya na kila sababu ya kukaribisha katika kipindi hiki cha Uvumbuzi TV, ikiwa ni siku ya sita ya juma tunapoenda kumkaribisha mgeni wetu Sabato. Napenda nikuletee somo zuri ambalo Mungu wetu wa mbinguni amekusudia tujifunze katika masaa haya. Niwakumbuke wale ambao mnanisikiliza katika channel ya Uvumbuzi TV, lakini pia niwakumbuke wagonjwa mlioko hospitalini. Mungu awatie nguvu sana popote mlipo, kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni hashindi jambo lolote lile, isipokuwa tu anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyojua. Akasema njoo tusemezane, anasema Bwana Mungu anasema muite, usisite kumuita Mungu popote ulipo, muite naye atakuitikia, kwa sababu yeye ni muwezo wa yote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, katika masaa haya napenda tujifunze maandiko matakatifu, atufumbue kila ambacho kimejificha watu hawakijui. Nimkumbuke mtu mmoja wa Uvumbuzi wa Utume TV, Mungu autie nguvu sana. Mwinjilisti Anania, Mungu akuzidi kukubariki na kutumia hapo Kasulu, lakini pia kazi zako endelea kuzipeleka kwa watu wa Mungu ili kusudi waweze kuzipata na waweze kujifunza. Na hii ndiyo namna ambayo Mungu alisema injili itahubiriwa na sehemu ambazo hazistahili. Katika masaa haya naja kuwaletea somo linalosema somo ambalo Mungu amekusudia tujifunze katika siku ya leo. Mungu wetu wa mbinguni amekusudia tujifunze somo ambalo linasema somo la kipekee kabisa ambalo Mungu wetu wa mbinguni amekusudia tujifunze, ambalo linasema ya kwamba je, ni ubatizo upi wa kweli? Somo linasema je, ni ubatizo upi wa kweli? Mungu wetu wa mbinguni katika masaa anatufundisha au anauliza swali ya kwamba je, ni ubatizo upi wa kweli? Mtu mmoja akiitwa Nikodemo alimwendea Yesu akamuuliza, Mwalimu, tuambie, wewe najua yu Rabi, mwana wa Mungu. Lakini Yesu, sikiza alichokijibu katika kitabu cha ile Yohana Mtakatifu 3 mstari wa kwanza, kuanzia wa kwanza. Tunajua kwamba Mungu anasema anaanza kuleta changamoto kwa huyu Farisayo mmoja, ambalo somo ambalo basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia, wawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Haya ndiyo yalikuwa majibu ya Yesu Kristo. Huyu mtu alimuuliza kwa nia njema kwamba tuambie, najua wewe ni Rabi, mwana wa Mungu, na hakuna mtu awezaye kufanya ishara za maajabu isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Lakini Yesu alijibu swali la mtu huyu vizuri kabisa, akamwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Kumbe tunaona kwamba ili uweze kuurithi ufalme wa Mungu, cha kwanza lazima ubatizwe. Unapokuwa ukibatizwa, umekiri ya kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa maisha yako. Umekufa na kuizika dhambi, umeuzika utu wa kale, umeizika dhambi, umefufuka kutoka majini, basi wewe umekuwa mmoja wale wasafiri wanaosafiri kwenda mbinguni wakiwa na Yesu Kristo. Lakini alimwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, mtu hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Kumbe tunajifunza ubatizo unaandamana na maji pamoja na Roho. Kumbe mtu anapotaka kubatizwa anabatizwa kwa maji, sio kwa mchanga, sio kwa kiboko, sio kwa moto, wala sio kwa mafuta, bali ni kwa maji. Bali ni kwa maji. Kumbe ili urithi ufalme wa mbinguni, cha kwanza lazima ubatizwe. Kumbe kubatizwa ni mojawapo ya njia ambayo inaweza kusababisha ufike mbinguni, mtu wa Mungu. Kwa nini usibatizwe? Na Biblia inasema kwamba mtu anayekubali kubatizwa, yeye amekubali kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, amekubali kuwa msafiri wa kwenda mbinguni, na yeye ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni kuombe sana. Unakuta mtu mwingine amemwamini Yesu Kristo siku nyingi sana, lakini hahitaji kubatizwa. Au kuna kikwazo, huenda na wake wawili, kuna kikwazo huenda labda na pombe, kuna bangi, kuna ni kuombe au una ulathimu wa namna yoyote ile, na kuombe mtu wa Mungu kubali kuungana na Yesu Kristo, kwa sababu saa huijui ya kuja kwa mwana wa Adamu. Anachoomba ukubali kuungana naye katika hii safari ya kwenda mbinguni, yeye ndiye atakayekuwa kiongozi wako. Lakini leo nataka tujifunze ubatizo wa kweli, maana tunaona tutashuhudia batizo nyingi sana katika hii ulimwengu wa sasa. Kuna ubatizo wa kutandikwa viboko, kuna ubatizo wa kunyunyuziwa kichwani, kuna ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, kuna ubatizo wa kuvuka moto, kuna ubatizo wa kukanyaga misumari, kuna ubatizo wa kuruka shimo. Lakini mtu wa Mungu katika masaa anakwenda kuletea kwamba je, huu ubatizo ambao ubatizo ni wa kweli ambao ni ubatizo upi? Huu ni ubatizo ambao Yesu Kristo mwenyewe aliweza kupitia. Shetani ni wa ajabu sana na uchanganya ulimwengu kwa mafundisho yasiyokuwa ya kweli. Analeta batizo nyingi sana, watu wakiangalia manufaa katika maisha yao. Lakini Mungu wetu, wengine wanapopatia cheti cha ubatizo wanatoa kwa hela, lakini ni jambo la kushangaza sana. Mungu alisema mmepata bure, toeni bure. Kumekuwa na cheti cha ubatizo 10,000, mtu kubatizwa 10,000. Kwa nini yote hayo? Ubatizo wa kweli hauna gharama. Ubatizo wa kweli hakuna gharama yote ile ambayo inahitaji malipo ili uweze kubatizwa. Kwa sababu ufalme wa mbinguni unatafutwa kwa mtu binafsi kwa bidii zake, na wala sio kwa pesa, wala sio kwa kununua. Cheti cha ubatizo kinatolewa bure na kanisa, lakini cha ajabu leo hii watu wa Mungu wanatoa kwa pesa, wakiangalia manufaa kwa viongozi wakubwa wa kanisa. Mungu mtatundikwa, nasema watu wa namna vile watatundikwa, na aibu ile itaonekana pale msalabani. Watalia na kusaga meno kwa sababu ya kuweza kuchukua mali ambayo si ya halali kwa watu wa Mungu, na wanauza ufalme wa mbinguni, jambo ambalo sio kabisa. Lakini mtu wa mbinguni, napenda mtu usafiri kwenda mbinguni, napenda kutia moyo kwamba napenda nikufumbue ya kwamba ubatizo wa kweli ni ubatizo ambao unatoka bure, na cheti cha ubatizo kinatoka bure. Lakini sikiliza, ubatizo wa kweli ni upi? Ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamisha ndani ya maji mengi. Tunaishi kwa imeandikwa katika kile kitabu cha Yohana tunamuona Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anabatiza watu katika mto Yordani, akiwabatiza watu, akiwabatiza, akiwazamisha na kwa anawazamisha, anafufua, anawazamisha, akiwazamisha maanake ni ishara ya kuzamisha ndani ya maji, tafasiria kwamba umezikwa, umeuzika ule utu wa kale, basi umefufuka na kufuka pamoja na Yesu na Roho Mtakatifu ambao atakutia nguvu na kukuongoza ili uweze kufika salama katika safari yako ya kwenda mbinguni. Nadhani kidogo tunaanza kupata picha halisi ya ubatizo. Ubatizo tafsiri yake ni kuzamishwa ndani ya maji na kufuka ndani ya maji. Kuna ubatizo wa kunyunyuzwa ndani ya maji. Huu ni ubatizo ambao umeletwa na kanisa la Rumi, mtu wa Mungu sikiliza. Ni ubatizo ambao mtu mmoja alikuwa akibatizwa, alikuwa ni mfalme. Alipokea, ulianza pale ambapo mfalme akiwa anabatizwa. Alipokuwa akibatizwa, basi waliona jambo la aibu sana kumzika na nguo, kumzika ndani ya maji na nguo na kufa ndani ya maji, atalowana, ataharibika. Lakini walichoamua kukifanya ni kwamba wamnyunyuzie kichwani ili kulinda ile heshima yake. Lakini Mungu anasema kwamba atakaye bali kujishusha kwa wanadamu naye atakwezwa katika ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini huyu mfalme anyunyuziwe eti kulinda heshima yake? Kwa Mungu hakuna cheo, wote ni hali moja. Kwa Mungu hakuna cheo. Kama ni mfalme ni mfalme, kama ni mfalme ni duniani, lakini katika ufalme wa Mungu wote ni watoto wa Baba Mungu wetu wa mbinguni. Napenda nikwambie kwamba katika siku hizi za mwisho kumekuwa na mafundisho ya kila namna, lakini ubatizo wa kweli mtu anatambua kwamba ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji. Mfano, twende na ambatana katika kitabu cha Mathayo 3 na ule mstari wa 16, mtu wa Mungu. Mathayo 3 na ule mstari neno la Mungu linasema, tuanzie 13, anasema la wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Yesu mwenyewe alisema kwamba tufuate nyayo zake. Yesu mwenyewe anaenda Yordani kutoka alipotoka Galilaya, anaelekea kwenda Yordani. Anaelekea Yordani kwenda ili alipokuwa akibatizwa Yohana Mbatizaji, ili na yeye abatizwe. Sikiliza mtu wa Mungu. Lakini Yohana alitaka amzuie. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu alitaka kubatizwa na Yohana, lakini Yohana alitaka katae. Lakini akisema mimi nahitaji kubatizwa na wewe, Yohana anasema nahitaji kubatizwa na wewe, akisema nawe waja kwangu. Anamuuliza swali, kwa nini Yesu unakuja kwangu ubatizwe na mimi? Kwa nini unakuja ubatizwe na mimi? Yesu Yohana anamuuliza, lakini Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayempendezwa naye. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunamuona kiongozi wetu wa imani Yesu Kristo, jemedari Mikaeli, mshindi aliyeshinda vita vya Mubesi, anabatizwa katika mto ya Yordani. Tena mto ambao ulikuwa mchafu, Yesu Kristo anaenda kubatizwa. Akapanda, Biblia inasema akapanda kutoka majini. Naomba niulize swali kwa umma, je, kwa washiriki, je, unapokuwa ukinyunyuziwa kichwani, je, unapanda kutoka majini? Je, unapanda kutoka majini? Umepanda. Tafsiri kupanda maana yake ulikuwa ndani ya maji, sasa unatoka, unaibuka toka ndani ya maji sasa, huku mwili mzima ukiwa umelowana maji. Sasa Yesu anapanda kutoka majini. Tazama, Roho ikashuka kutoka mbinguni na sauti ya Baba Mungu ikasema, huyu ndiye mwanangu. Kumbe unapokuwa ukibatizwa kuna ushirika wa Utatu Mtakatifu. Yaani kuna yule Mungu Baba anakuwa pamoja nawe, Roho Mtakatifu anakuwa pamoja, lakini na Baba na Mwana anakuwa pamoja, kwa sababu umekubali kubatizwa. Unapokubatizwa maana yake unapokea zile nguvu za kuweza kuifanya kazi yake. Unapokea zile nguvu za kuweza kwenda safari ya mbinguni. Unapokea ule utukufu kutoka mbinguni, mtu wa Mungu. Kubali kubatizwa hivi sasa, kwa maana ndivyo impasavyo mwanadamu ili aweze kurithi ufalme wa mbinguni, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nikutie nguvu ya kwamba unaweza kufikiri, je, ni Yesu tu aliyebatizwa, hakuna mwingine aliyebatizwa? Napenda nikwambie kwamba twende katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 na ule mstari kuanzia Matendo ya Mitume 16 na ule mstari anzia wa 10, kuanzia mstari wa 10 8 kuanzia 9 16, Matendo ya Mitume 16 na ule mstari wa 9 nasema, Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesema akimsi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita kuwahubiri habari njema. Nami katika habari ya leo navuka Makedonia kwa njia ya channel ya YouTube, navuka Makedonia hadi nchi ya nje za nchi. Mungu anasema ya kwamba ubatizo wa kweli ni ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Sasa kilichojiri katika ile Yohana wanasema hata 13 tunasema hata ilipokuwa hata siku ya Sabato akatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto. Walienda kando ya mto ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale, mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa, walienda kando ya mto, palikuwa na maji tele, wakawahubiri wanawake akiwemo na Lydia. Lydia aliposikia maneno ya utukufu kutoka kwa Paulo akabatizwa. Alibatizwa wapi? Alibatizwa katika ule mto, katika alipokuwa maji tele. Je, wanaobatizwa ndani ya sahani, kwenye kikombe, vipi habari hiyo? Mungu amesema tufuate nyayo zake. Kwa nini kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Mtu wa Mungu, nikuombe sana ya kwamba njoo kwake uweze kufuata nyayo zake unapoisikia sauti hii. Lydia aliposikia sauti na maonyo ya Mungu kutoka kwa mtumishi Paulo, Lydia alikubali kubatizwa. Mara papo akabatizwa. Nikutolee mfano. Mtu mmoja, kijana mmoja, kulikuwa na mkutano kule Mwanza katika mahubiri. Basi yule kijana, familia yao walikuwa Waadventista Sabato, wakawa wanabatizwa. Kulikuwa na ubatizo siku ya Jumatano, wakabatiza, lakini kijana akasema nitabatizwa Ijumaa. Jumaa ikafika, akasema nitabatizwa Jumapili. Jumapili ikafika, dada zake wakabatizwa, mama zake akabatizwa, lakini yeye akasema nitabatizwa Jumatano ijayo. Ilipofika Ijumaa akasema nitabatizwa Ijumaa, lakini bahati mbaya nitabatizwa Ijumaa. Ile Ijumaa, Jumamosi kulikuwa na ubatizo mzito wa kufunga mahubiri ya wiki mbili. Yule kijana akalala ile siku Ijumaa kuamkia siku ya Sabato. Alipolala, bahati mbaya zaidi, mwovu Ibilisi acha kumfuatia mtu wa Mungu ambaye ameipokea nuru, ambaye anataka kumkimbia shetani. Yule kijana akalala. Walipolala ule familia wakavamiwa. Walipovamiwa, bahati mbaya zaidi, yeye akavamiwa katika chumba chake na akakatwa mapanga na akafariki papo kwa papo. Alifariki hajampokea Yesu Kristo. Yesu Kristo tunampokea kwa njia ya ubatizo na kwa roho na kweli. Mtu wa Baba, kubali kubatizwa.
Kwa sababu Mungu wa mbinguni anakuita sasa unapoisikia sauti hii, kwa sababu unapokuwa umeikubali njia, umekubali maonyo, hakuna hitaji la kuweza kumwangalia kwamba ni nani huyu. Na wewe mtu wa Mungu katika uliopo huko nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato, unaposikia sauti hii, ubatizo wa kweli ni ubatizo wa kuzama ndani ya maji wa Yesu Kristo, katika maji tele, tena ya bwawa au ya mto, hayo ndiyo maji tele. Hakuna ubatizo wa kuweza kunyunyuziwa, haupo. Tafuta kwenye Biblia uangalie, haupo. Ukipata nifuate katika YouTube channel yangu kwa njia ya email @JoshuaDaudi924, @JoshuaDaudi924, hiyo ndio email yangu. Nifuate tufundishane. Haupo ubatizo wa kuruka moto, haupo. Hakuna ubatizo wa kuweza kukanyaga misumari. Nasema unapokuwa tu unakanyaga misumari, damu inapokuwa inachujizwa, unashiki mateso ya Yesu. Hakuna. Yesu akasema hatushiriki kwa njia ya mateso kwa namna. Amesema tubatize kwa maji. Tubatize kwa maji. Na hakuna ubatizo wa kutoa pesa, mtu wa Mungu, haupo. Angalia Biblia, haupo. Ni viongozi watafuta maslahi. Haupo. Haupo kabisa, mtu wa Mungu. Tafuta Biblia uangalie. Biblia hii hapa ndio nuru ya ulimwengu. Tafuta. Tafuta mtu wa Mungu uangalie. Hakuna. Ni ubatilifu wa viongozi wa makanisa kuweza, yani ni ubatilifu, mtu wa Mungu. Ukipata nifuate katika email yangu. Basi Mungu akubariki sana kwa sababu kusikia sauti hii. Lakini ushauri wangu ni kwamba kubali kuungana na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo ulio wa kweli, kuzamishwa ndani ya maji mengi, na Mungu akubariki sana katika siku hii ya leo. Asante Mungu kwa sababu ni mwaminifu safi, umetufunza somo hili zuri ya kwamba ubatizo wa kweli ni ule kuzamisha ndani ya maji, na mtu hawezi kuona ufalme wa mbinguni isipokuwa amebatizwa tu kwa maji na kwa Roho. Mungu katika ulimwengu wa sasa mafundisho yamekuwa ni mengi sana ambayo yanadanganya ulimwengu, kama ubatizo wa unyunyuziwa maji, ubatizo wa kukanyaga misumari, wa kuduka moto, kutandika viboko, kukojolewa. Mungu ni machafu kama Ibilisi, lakini ubatizo wa kweli Mungu ni ambao ni utoa bure, hakuna malipo yote yale. Lakini Mwenyezi Mungu, ninakuomba sasa masaa haya, Mungu kaweze kunena na watu wa Mungu ambao wamesikia sauti yako hii, na wao ambao wamepokea mafundisho yako wakapata kubatizwa na kukubali wewe kwa njia ya ubatizo. Mungu wa mbinguni watie nguvu, unong'oneze kwa Roho wako mwema, akapate kuwafundisha tena wakubali kuungana na wewe, kwa sababu wewe ndiye jemedari na kiongozi mkuu katika safari ya kwenda mbinguni. Naomba maisha kwa Yesu Kristo, amina. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.